Karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha. Subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Peoples. Peoples. Karibuni ndugu waandishi wa habari. Sisi ni wanachama wa Chadema kutoka vyuo mbalimbali Iringa. Tumewaita waandishi wa habari kuja kuzungumzia mambo fulani fulani ambayo yanaleta kidogo mtafaruku katika chama chetu. Kati ya hayo ni yafuatayo. Mojawapo ni swala la katiba mpya. Sasa tumeona chama chetu muda mwingi kwa sasa kikiwa kinajikita mara nyingi kwenye kuzungumzia swala la katiba mpya. Sasa sisi kama wanachama wa Chadema kutoka vyuo vikuu Iringa tumeona kidogo hili swala halijakaa vizuri. Sasa kwa sababu tumefuatilia katika ngazi yetu ya mkoa kuweza kupeleka mawazo yetu, tumeona hajafanyiwa kazi. Sasa tumeamua kuja kuwaita nyinyi waandishi wa habari walau kuja kusaidia kutoa taarifa hii. Ili swala la katiba mpya linalozungumziwa na viongozi wetu kidogo halijakaa vizuri kabisa. Sasa tungependa kuwashauri viongozi wetu wa taifa kudili na katiba yetu ambayo pia ina mapungufu makubwa kabla kwenda kuzungumzia katiba ya nchi. Katiba yetu haionyeshi ukomo wa uongozi. Ndugu waandishi wa habari, uongozi kwenye chama chetu ama katiba yetu haionekani kabisa kwamba uongozi unakoma lini katika kwa mtu husika. Kwa mfano mwenyekiti wetu mpaka sasa hivi ana miaka mingi na ni kiongozi. Sasa kidemokrasia si jambo sahihi sana. Pia katiba yetu haionyeshi uhuru wa mwanachama katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, mwanachama akipata changamoto fulani na kwenda kudai haki mahakamani, anakosa haki ya kuwa mwanachama. Sasa ni mambo ambayo lazima tuyaseme, lazima tuyajadili, lazima pia tuyashauri kama sisi ni wanachama. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwanza kabla tujaenda kujadili katiba mpya, kuweka swala la katiba mpya kama kipaumbele chetu, tujadili kwanza na kuitengeneza katiba yetu mpya. Katiba yetu sisi Chadema haionyeshi ama haionyeshi kuamini mihimili mingine. Ukienda kudai haki mahakamani, chama chetu unakosa haki ya kuwa mwanachama, unafukuzwa wanachama, kwamba katika sera yetu hakuna ainisho lolote ambayo inaonyesha kudai katiba mpya. Sasa kwa nini inakuwa kama ajenda sasa? Kwa hicho nacho ni kitu kimojawapo ambacho lazima tukizungumze kama wanachama ambao tunakitakia chama, tunakitakia mema chama chetu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alishalipokea swala hili na akalisema kwamba ni vizuri, ila tumpe nafasi ya kwenda kujadili, tumpe nafasi afanye kazi, lakini katiba mpya itakuja. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu wa kitaifa tusubiri kwanza. Wakati tunasubiri mama yetu akitengeneza nchi, sisi tutengeneze kwanza katiba yetu, ndipo tuje tuzungumzie ili katiba ya nchi. Nafikiri italeta maana zaidi kuliko sasa kuanza kuzungumzia swala la katiba mpya muda mwingi kabla ya kutengeneza katiba yetu na kumruhusu Mheshimiwa Rais kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri zaidi ya kuja kupata hiyo katiba mpya.
Kuongezea alichosema, kwa sasa sisi kama Chadema, chama chetu kimekuwa ni tofauti sana na mwanzo. Zamani zile Chadema kweli ilikuwa ikisimama kama Chadema. Sasa hivi chama chetu kinapoteza maana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Demokrasia gani ambayo inasema kiongozi akae kwa muda mrefu kama huu? Mimi tangu nimezaliwa mwenyekiti ni yule yule mpaka sasa hivi. Chama cha Maendeleo ambacho kinaleta tafaruku sasa hivi watu hawaelewani. Huku katiba mpya, huku sijui kafanyeje kiongozi fulani huku, na yote tunaleta sisi. Sisi kama vijana tungetegemea kwamba tunapotoa maoni yetu kama tulivyopeleka kwa viongozi wa chama mkoa, basi angefanyiwa kazi angalau kuondoa hizi tafaruku, maana jamii sasa hivi inatuangalia sisi. Lakini kama tunafika huku itabidi tuongee. Ndio maana imebidi tuongee, tuite waandishi wa habari kwamba hili swala linapofika litapoteza uelekeo na yote atakayosababisha hapa ni chama chetu ambacho tunaita Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi ndo tunasababisha demokrasia ikosekane, sisi tunasababisha nchi irudi nyuma kimaendeleo. Tumeambiwa tufanye kazi. Tufanye kazi kipindi hii katiba mpya inajadiliwa, kipindi katiba mpya inafanyiwa mchakato, tufanye kwanza kazi. Hatufanyi kazi, maendeleo yapi ambayo tunasema kwenye chama chetu kwamba demokrasia na maendeleo, maendeleo yapi?
Kwa kupitia nyie waandishi wa habari, ombi letu sisi kama vijana wa Iringa vyuoni, tunaomba haya tunayoyaongea sisi kama vijana yakafike ngazi za juu, kwa sababu ngazi ya chini tulikotokea huku kupitia wilaya, mkoa, hayajafanyiwa kazi. Ni matumaini yetu sisi kwamba kupitia vyombo hivi vya habari vilivyopo mbele zetu, malalamiko yetu, maombi yetu yatafika sehemu husika na kwa uongozi wa taifa. Lakini pia ndugu Mheshimiwa Rais amekubali kukaa na wanachama na waamini, amekubali kukaa na wanachama wa vyama vyote vya kisiasa kwa ajili ya kurekebisha hili swala la katiba, lakini kaomba tumpe muda, kitu ambacho tunatakiwa kuwa wavumilivu kwanza, kwani Mheshimiwa Rais sasa hivi ametoka kuchukua nafasi iliyokuwa ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tumpe muda apate kufanya mambo ya msingi, lakini akilishughulikia swala la katiba mpya, wakati sisi huku tunaendelea kwanza na katiba yetu ya chama ambayo ina mapungufu mengi. Haraka ya nini viongozi wetu? Kwa nini tunakuwa na haraka kati katiba yetu kama katiba yetu bado haijakaa sawa? Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba haya tunayoongea yatafika ngazi husika, yatafanyiwa kazi. Tutaanza na katiba yetu kwanza, wakati katiba ya chama, katiba ya nchi inaendelea kufanyiwa kazi.
Kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.